Nataka tupige hatua tuendelee na aina za hii ni aina ya mwisho ya maneno ambayo tunazungumzia vihusishi. Vihusishi. Ukiangalia vihusishi pia ukiangalia neno hapo katikati ni tunasema ni uhusiano. Uhusiano. Ukiangalia neno nimesema hapo vihusishi. Ama kama ni umoja kihusishi, hapo katikati kuna husi, si ndio? Kwa maana ya uhusiano, huonyesha ni maneno yanayoonyesha uhusiano baina ya watu au vitu viwili. Na kuna aina tano tu. Aina tano tu ya vihusishi. Kwa hivyo nimesema inaonyesha uhusiano, si ndio? Nikasema ni uhusiano baina ya watu au vitu viwili, na nikakwambia kuna aina tano. Kwanza kuna vihusishi vya mahali. Mahali huwa ina maana gani? Ina maana ya eneo fulani. Ukisikia mahali, si ni eneo? Eneo au sehemu fulani. Kwa hivyo inaonyesha uhusiano wa eneo au sehemu. Na mfano wa vihusishi vya mahali ni kama vile karibu na, kando ya, pamoja na, mbali na, chini ya, juu ya, ndani ya na nyuma ya. Kwa hivyo kwa sentensi unaweza kusema miti imemea kando ya mto. Kwangu ni mbali na kwake. Shule yako iko karibu na msikiti. Kwa hivyo wakati unasema miti imemea kando ya mto, kwa hivyo unaona uhusiano wa miti na nini? Na mto, si ndio? Wa pili ukiambiwa kwangu ni mbali na kwake, kwa hivyo unaona kwangu na unaona kwake. Shule yako iko karibu na msikiti, unaona msikiti na shule, si ndio? Kuna ule uhusiano wa eneo, yani wa mahali uko pale. Kisha kuna vihusishi vya wakati. Hivi vya wakati huzingatia muda. Huzingatia muda. Inaonyesha muda. Mfano wa vihusishi vya wakati ni kama tangu, mpaka, hadi, baada ya. Kwa hivyo hapo unasema Amoit amekutafuta tangu juzi. Unaona uhusiano wa wakati, si ndio? Baada ya hafla tutaongea. Si unaona kuna wakati hapo. Alikuwa hapa kabla ya saa 6. Kisha tatu, kuna vihusishi vya hali. Na hali ni jinsi mambo yalivyo. Hali ni jinsi mambo yalivyo. Ukisikia kitu kuhusu hali ni jinsi mambo yalivyo. Kwa hivyo na hali hapa ni uhusiano wa jinsi mambo yalivyo, kama mithili ya, kwa niaba ya, mintarafu ya, kwa ajili ya. Kwa mfano, Ekitela alikuwa miongoni mwa wale waliotunukiwa. Ekitela alikuwa miongoni mwa wale waliotunukiwa. Au unaweza kusema alihudhuria mkutano kwa niaba ya waziri wa leba. Hivyo ndivyo hali ilivyo. Au ametunzwa kwa sababu ya matokeo yake mazuri. Kisha kuna vihusishi vya kiwango. Kiwango. Na vihusishi vya kiwango huonyesha kiwango, kwa mfano katika, zaidi ya, kuliko.
Unaonyesha kiwango fulani. Amefanikiwa maishani zaidi ya binamu yake. Kwa kiwango gani? Zaidi ya binamu yake. Ulijenga nyumba kubwa kuliko mbunge wako. Ukilinganishwa na mbunge wake, yake ni kubwa, ni kiwango. Sisi tunatia bidii kuliko wao. Kisha mwisho kuna vihusishi vya a unganifu. Na nilikwambia ukisikia a unganifu unajua ni silabi moja, si ndio? Kwa mfano nasema nyumba ya nyanya ni ya mawe, ile ya. Mlango wa chuma hudumu, ile wa. Katiba ya nchi inatetea haki za wanyonge, ile ya. Hivyo ndivyo vihusishi.